Wataalamu wanasema kwamba maisha yanageuka sana pia kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinasababisha maisha ya kugeuka, urafiki, mali na mambo mengine pia ambayo yanasababisha, hata elimu pia. Watu wengi wanasema kwamba huenda ikasababisha urafiki wa Ruge Mutahaba na bwana mdogo kwa upande wake, lakini marehemu Ruge Mutahaba na bwana mdogo mtoto wake pia inaweza ikawa Harmonize Konde Boy ulianza tangu akiwa kwenye lebo kubwa kabisa ya muziki barani Afrika, WCB. Mambo mengi sana kama ambavyo tunafahamu kwamba Ruge alikuwa ni mtu ambaye anazingatia sana vipaji ambavyo anavyo watu na kuvitambua pia. Kwa hivyo akikushika, akikusaidia, basi unajua umesaidiwa kweli. Alikuwa anaweza kuweza kumsoma mtu mapema sana, kwa mujibu wa wasanii mbalimbali ambao walishakutana naye na wakapewa ushauri pia na marehemu The Boss Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa pale CLOUDSMEDIA. Na hivi karibuni pia ilikuwa tunatimiza kumbukizi yake, yaani kama angekuwepo leo angekuwa na miaka 50 pia. The Superstar Nandy aliweka na watu mbalimbali pia, lakini leo hii hapa tunaona kabisa namna ambavyo urafiki wao mpaka leo umeweza kudumu, na leo Harmonize amekuwa akitamba katika viunga vya Clouds, nyimbo zake zikipewa airtime ya kutosha baada ya kuondoka WCB. Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba safari ya Harmonize akiwa WCB kama lebo, kipindi hicho hawajawa na vyombo vya habari, basi alikuwa akitarajia ama akitegemea muziki wake au muziki wao upigwe pande za Clouds pale, lakini leo hii ameondoka pale Wasafi na yuko pale Clouds, anapewa airtime kama kawaida, ngoma zake zinachezwa na nini, maisha yanaendelea pia. Kwa hivyo uswaiba ulianzia mbali sana. Kuna picha moja inaonyesha Ruge alikuwa amevaa jezi, marehemu Ruge amevaa ile jezi ya Liverpool. Sawa, unajua kabisa ile kauli mbiu ya Liverpool, you will never walk alone. Lakini Konde Boy kipindi hicho mdogo mdogo wameshikana mikono pale. Sawa, safi kabisa, maisha yakiendelea kitambo sana. Hii hapa ni Smile TV. Tumefikiria tukupe hiyo muhimu sana ili basi uishi nayo, itakusaidia pia mathrubak kibao sana.